Naam, hujambo mtu wa Mungu, na kushukuru na kukaribisha jioni ya leo kwa mafundisho ya siku ya leo. Napenda kusema kwamba kwa majina naitwa Evangelist George, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi Mungu amenibariki na vipawa mbalimbali, kikiwemo kipawa cha unabii, kipawa cha uinjilisti ama uhubiri. Pia mimi ni daktari kwa kutibu matatizo yote ya kienyeji ama ya kiasili. Na kabla hatujaendelea sana, napenda kukukaribisha katika platform hii ya Evangelist George Magune TV. Kumbuka hii platform ni ya kufundisha na kusaidia watu wa Mungu kiroho, watu wa Mungu wakafunguliwe, wapate mwangaza, wapate kuona mbali. Napenda kukuambia tu kwamba karibu katika platform hii. Huenda ndio mara yako ya kwanza kukutana na mimi. Nataka kukuambia kwamba hauna bahati mbaya, una bahati nzuri sana, kwa sababu mambo ambayo nafunza mahali hapa yanaweza yakakusaidia na yanaweza yakakupatia mwangaza na yanaweza yakakusababisha ukaona mbali na hata ukafaulu katika mambo mbalimbali. Na kabla sijaendelea, napenda kukuambia tu iwapo umekutana na hii channel mara yako ya kwanza, napenda usubscribe, ulike, ushare na hata ucomment. Maana katika kufanya hivyo mnanipa morali, na hata mbali na hivyo nafurahia kumbe niko na watu katika darasa hili. Unajua ukiwa mwalimu lazima uwe na wanafunzi. Ukiwa na wanafunzi ambao wanauliza maswali, wanafunzi ambao kidogo nasikia mwalimu huyu ananichuna, mara mwalimu huyu amenifanyia hivi, unasikia vizuri, unajua kumbe uko na wanafunzi ambao wako active. Kwa hivyo napenda usubscribe, ulike, ushare, na hata kama kuna comment, kuna matatizo, uko na swali, napenda uliweke hapo, tutaweza kujadili na pia naweza kusaidia. Kumbuka nina uwezo wa kusaidia madawa, matibabu hata yoyote ile ya kienyeji. Iwapo una mtu amemaliza miaka mingi hapati ujauzito, iwapo una mtu ako na kichaa, iwapo una mtu ako na hii tunaita ugonjwa wa kifafa, ama labda kuna mtu ambaye alitupiwa uchawi, uchawi wa miguu, kuna mtu anateswa na mapepo, kuna wakati mwingine watu wako na shida za hizi mambo na fibroids, kuna kansa ya saratani ya tumbo. Ninatoa na ninatoa kwa uwezo wa Mungu, natoa kwa maombi, na mara kwa mara kwa mara ninatoa kupitia katika vile Roho wa Mungu anavyonielekeza. Kwa hivyo usiogope kuniona, usiogope kuniongelesha, niongeleshe na mambo yote yatakuwa sawa. Asubuhi, mchana wa leo, na topic yetu iko kwa kutumia jinsi ya kuweza kuondoa matatizo yanayokutesa haraka upesi kwa kutumia vitu vya kiasili. Wajua mwanadamu Mungu amemuumba na akampa vitu vyote hapa ulimwenguni. Ila sasa shida ambayo iliyopo ni kwamba shetani amewanyang'anya watu wa Mungu ufahamu na akili na hekima. Sasa watu wa Mungu hawawezi wakajua ni nini kinaendelea. Na ndio maana wakati mwingine ukifundisha mambo kama haya, watu wengine wanaona kwamba oh, tumekorogeka, oh, tumeanza ushirikina. Hakuna ushirikina ndugu yangu. Maana hapa hakuna chochote nitakuitisha, hakuna dawa, hakuna damu nitakuitisha, hapana. Ni vitu vya kiasili ambavyo uko navyo vinafaa vikusaidie wewe kama mwana wa Mungu. Na vitu hivi naenda kuongelea vitu viwili, vitu vitatu. Vitu vitatu hivi, cha kwanza ninaongelea kuhusiana na mkojo ambao ni wewe uko nao, mkojo wako wa kwanza wa asubuhi alfajiri. Mkojo wa kwanza una maana sana katika maisha ya mwanadamu. Yaani mkojo wa kuanzia saa 6 usiku, saa 7, saa 8, saa 9. Mkojo huo una maana kubwa sana. Kwa hivyo ni vizuri utautafuta huo mkojo, uchote kwa chupa, kwa mkebe fulani. Uwe mkebe hakikisha una ufuniko. Alafu tafuta kifuli. Kifuli chako hakikisha kimebanwa hivi, mtu wa Mungu. Kifuli chako kikisha banwa hivi, kiwe na ufunguo na namna hivi. Kikisha kuwa na ufunguo na namna hii, vile ambavyo unavyoona hapa, itabidi wakati Ushatoa mule mkojo asubuhi, utachukua kifuli chako masaa ya saa 6 mchana, nenda simama nje kwa jua, chukua mchanga wa kivuli chako, zoa mchanga wa kivuli chako. Ukisha zoa mchanga wa kivuli chako, tia ndani ya ule mkebe, chukua jivu kidogo, tia ndani ya ule mkebe ambao una mkojo, na uchukue na hiki kifuli utie ndani ya huo mkebe. Andika majina yako kwa karatasi na kalamu nyekundu. Andika majina yako kisawasawa, kunja karatasi, tumbukiza ndani ya ile mkebe. Chukua Biblia mwendo wa saa 6 mchana huo, hiyo hiyo masaa ya saa 6 mchana. Soma maandiko, soma maandiko. Ukishasoma maandiko utakayoyasoma, mtu wa Mungu, utayasoma maandiko ambayo yanatokea katika kitabu cha Zaburi. Utasoma Zaburi 23. Kinasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki, katika njia za haki ya, kwa jina la, kwa ina, katika njia za haki ya jina lake. Naam, nijapopita katikati ya maji marefu, nijapopita katikati ya uvuli la mauti, sitaogopa mauti, maana yuko pamoja naye. Usome, yani usome hayo maandiko, usome hiyo Zaburi 23 yote. Ukishamaliza, chukua ile chupa, ishikilie kwa mkono. Ile chupa uliotia mkojo, ishikilie kwa mkono hivi. Umeitia mkojo na umeitia ile kifuli na umetia majina yako ndani, ukatia nini? Ukatia majina yako ndani, ukatia mpaka jivu na mchanga wako wa kivuli chako. Omba nacho: Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye mchungaji wangu. Mungu wangu, naamini kwamba wewe uliniumba, hukukuwa na kusudi baya na maisha yangu. Baba, tazama baba yangu, na kuomba kwa huruma ulio nao. Baba yangu, naomba kwa nguvu za kufuli hiki, nikafunguliwe njia zangu, nikafunguliwe maisha. Baba yangu, jinsi mkojo ulivyo na thamani, ulivyo na nguvu. Baba yangu, naomba nami leo hii kupitia mkojo huu, baba yangu, mkojo wangu, nikafunguliwe, nikapate amani, nikapate uzima, nikapate afya kama unaumwa, nikapate kufunguliwa riziki. Kama wewe ni mtu wa kuhangaika, haupati kazi, useme, utaje yale matatizo yanayokusumbua yote. Ukishayataja, itabidi uchukue huo mkojo, ile chupa ile bado utaitia chini ya kitanda, mvunguni mwa kitanda. Ukishatia mvunguni mwa kitanda, hiyo ni asubuhi umeombea. Ikifika saa hiyo ni saa sita sasa ile siku ya kwanza. Saa 6 umeombea, weka chini ya kitanda. Ukishaweka chini ya kitanda, ikifika jioni, kabla ya kuanza Allahu Akbar saa 12, chukua tena ile chupa, ishikilie mkononi. Anza kuomba: Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Mungu wangu kupitia nguvu za kifuli. Mungu wangu, kifuli hufunga na kifuli hufungua. Mungu wangu, jinsi watu wabaya walivyotumia kufuli wakafunga maisha yangu, Mungu wangu, naomba na wewe kwa nguvu za uwezo wako Baba, utumie kifuli hiki kunifungua. Mungu wangu, kama vile ambavyo baba yangu umesema kwamba wewe unaniwazia mawazo mazuri, naomba kifuli hiki kikafunguliwe kwa ajili ya wema wangu. Baba, uimidiwe na uinuliwe. Amen. Ukishamaliza hivyo, utachukua ile mkebe pia uweke chini ya kitanda. Amka saa 6 usiku, wakati wa kumetulia. Kuna mahali maandiko yanasema kwamba wakati kulikuwa na utulivu, Mungu alikuwa anashuka anatembea katika shamba la Edeni. Wakati wa saa 6 usiku huwa ni wakati mzuri sana wa kuomba na kubomoa madhabahu na kupigana na mizimu na mapepo ya kila aina. Amka pia hiyo saa 6 usiku. Omba, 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 na ukiwa na hiyo chupa yako mwambie Mungu, natamani kufunguliwa, natamani kuona mbali. Ukishamaliza iregeshe pale chini. Kesho alfajiri, kabla hujaongea na mtu, hujafanya chochote, chukua ile chupa yako kwanza. Omba nayo, omba nayo, omba nayo, omba nayo, ndio uende chooni kwenda kujisaidia. Ukishamaliza hivyo mchana hivyo, maliza, tumia hivyo for 7 days. Ukishatumika for 7 days, itabidi ufanye namna gani? Siku ya 7, saa 7 mchana, itabidi utoe kile kifuli ndani ya yule mkojo. Utachukua mkojo wako uende umwage chooni. Useme, Mungu wangu, vile ninavyomwaga mkojo huu, Ndivyo kisirani, nuksi, mikosi, maroho za divorce, maroho za magonjwa zimeniondokea katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Alafu wewe ndio mwage chooni. Alafu kifuli utabaki nacho. Kile kifuli utakapobaki nacho usikiweke pahali popote. Vile kifuli kilikuwa kimefungika hivi, kiko na kifungu ndani, make sure wakati unapoenda kukitupa kile kifuli, make sure unaenda kukitupa na funguo zake. Kifuli hiki utakitupa wapi? Kifuli hiki hakitupwi tu ovyo ovyo. Kifuli hiki kinatupwa maeneo kadha wa kadha. Eneo la kwanza inaweza kuwa shule. Eneo la pili inaweza kuwa mahali pa sokoni, mahali ambapo watu wako wengi sana. Eneo la tatu inaweza kuwa mahakamani. Eneo la nne inaweza kuwa kanisani. Eneo la tano inaweza kuwa sehemu kama vile pale Mombasa, Kenya Ferry pale, unaweza enda na kifuli na ukabwaga hata pale ndani ya feri ama pale kwa lile banda ambalo wanasubiri feri. Ukishatupa hivyo, yani ile katika ile hali ya kuacha kile kifuli, yule mtu atakayeifungua kifuli ile lazima kitaonekana na mtu. Kikionekana na mtu, mtu atachukua. Na yule atakayekuwa wa kwanza, yule atakayekifungua kifuli hiki atakuwa ndiyo amefungua baraka zako. Just as simple as that. Sasa ukienda ukikitupa, utaenda tu unakiacha mahali. Kisha kiacha mahali, unasema Mungu wangu, nionee imani na mimi nikapate kufanya nini? Kufunguliwa. Sasa yule mtu atakapochukua kifuli, akifungua hivi, basi ukae ukijua amefanya nini, ndio baraka zako zimefunguliwa, ndio kazi yako imefunguliwa, ndio ndoa yako imefunguliwa, ndio amani yako imerudi, ndio magonjwa yako yamepona hivyo. Kumbuka, naitwa Evangelist George Magune. Kumbuka kunifollow, kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike. Nimekuambia katika TikTok naitwa Blessed Son 5518. Katika Facebook naitwa Blessed Son. Ukinifuata pale, iwapo una matatizo yoyote, unaweza ukaniona tukasaidiana. Na bado kuna mafundisho mengine mengi ambayo nitakufundisha mwana wa Mungu. Usihangaike. Mungu hajatuumba dunia hii kila siku tunaenda, Mungu nataka kazi, Mungu nataka watoto, Mungu nataka bibi. Hapana, Mungu alituumba, nia ya Mungu kutuumba katika dunia hii na kutuweka katika dunia hii. Mungu alituumba tumwabudu. Unasikia? Kumwabudu sio kushinda tukimpelekea complaints. Ndio maana maandiko yanasema kwamba naam, na Mungu alipoona vitu vyote ni vyema, akamkabidhi Adamu. Tumekabidhiwa kila kitu. Na Yesu anasema kwamba ametupatia mamlaka hapa duniani. Chochote tutakachokifunga hapa duniani, pia kule juu mbinguni kimefungwa. Chochote tutakachoomba, tuamini tumepokea. Kwa hivyo, mtu wa Mungu, nakushauri, tumia mafundisho haya yakusaidie. Mimi sikujui, lakini iwapo utapata lina manufaa na neno hili limekusaidia, msaidie na mwenzako, usiwe mchoyo. Ndio maana nimekwambia share, like, subscribe, like, share na ikiwezekana weka comments. Nawapenda. Shalom, shalom, shalom. Asante kwa pamoja. Barikiwa sana.